Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunauweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa kihistoria Yanga Tamu, unaona bana, ndio habari ya mjini sasa hivi ni kuhusiana na Marioo, msanii wa kizazi kipya, msanii wa Bongo Flava ambaye ngoma yake inatamba Bia Tamu ameweza kuibadilisha na kuweza kuipachika jina la mabingwa wa kihistoria mara 27 Return of Champion, mabingwa ambao wanalitafuta kombe la NBC Premier League wakiongoza kwa tofauti ya alama 5 wakimwacha mpinzani wake wekundu wa Msimbazi Yanga. Bia Tamu ukijumlisha kwamba ni Yanga Tamu kweli kweli, unaona bana, ndio habari ya mjini. Lakini Yanga wana jambo lao kule mkoani Morogoro kuna uwanja wa Manungu, wakiweza kukutana na Mtibwa Sugar, wakienda kuzilamba zile sukari za kule Mtibwa Sugar, lakini watakwambia kwamba Yanga ni tamu kweli kweli. Sasa kocha Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kitaingia pale Manungu Complex kuweza kutafuta jumla ya alama nyingine 3 kuweza kufikisha idadi ya jumla ya alama 8 ambazo atakuwa akiweza kumwacha mpinzani wake. Kwa hiyo ameweza kutangaza kikosi ambacho kitaingia uwanjani kutafuta hizo pointi 3. Kwa kuanza kabisa, golini amesimama Djigui Diarra, screen protector. Unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa ambao wameweza kujiwekea rekodi fulani hivi ambayo imekuwa kidogo inaweza kuvutia, moja kati ya magolikipa ambao wanaweza kupandisha mashambulizi, na wakati mwingine amekuwa ni moja kati ya magolikipa ambao sio magolikipa wa kubweteka, amekuwa ni golikipa ambaye anaweza kusogea nafasi ile ya nafasi ya beki tano, akawa yeye ndo kama beki tano, wakati mwingine akiweza kuisaidia timu kuweza kupandisha mashambulizi. Djigui Diarra anaanza katika mchezo huu. Huku unazungumzia beki namba 2 ameweza kurejea baada ya kuweza kufungiwa michezo mitatu. Anazungumzia Djuma Shaban, unafahamu kwamba aliweza kufanyiwa, aliweza kuwekwa pending na TFF, kwa hiyo ameweza kurejea. Unafahamu makali yake, zile cross ambazo Mayele alikuwa akiweza kuzimiss, hatimaye anakwenda kuweza kuzipata kwa mara nyingine. Kwa hiyo Djuma Shaban kwa mara nyingine utaweza kumshuhudia. Huku beki namba 3 kwa muda mrefu baada ya kuweza kupotea baada ya mchezo kati ya Simba na Yanga, mchezo wa watani ambao uliweza kumalizika kwa bao 0-0, aliweza kuumia Shomari Kibwana akapotea kabisa na kuelekea kule nchini Tunisia. Rasmi kabisa ameweza kurejea kuna mchezo utaweza kumshuhudia kama beki namba 3. Unafahamu ubora wake Shomari Kibwana, beki ambao kimo chake urefu wake sio mkubwa sana, lakini shughuli yake wapinzani unaifahamu. Huku Yannick Bangala akiweza kushikilia mikoba ya Dickson Job ambaye sasa hivi naye pia aliweza kufungiwa. Kwa hiyo Bangala unafahamu pia shughuli yake, moja kati ya benki ambaye ana mapenzi kweli kweli na klabu yake ya Yanga. Bakari Nondo Mwamnyeto, kaka mkuu, akiongoza safu ya ushambuliaji, safu ya ulinzi kumrazi, akiweza kuwaongoza wenzie. Huku namba 6 yupo Dokta wa fundi wa mpira Khalid Aucho akiweza kusimama vyema kuweza kusambaza mipira yote. Huku namba 7 yupo Jezi Ducapel Moloko akiweza kuongeza idadi ya washambuliaji kwenye nafasi ya namba 7. Huku Namba 8 yupo Zawadi Mauya, Gift Mauya, unafahamu ubora wake, moja kati ya wachezaji ambao wasozungumzwa sana, lakini uwanjani shughuli yake ni pevu. Namba 9 yupo Fiston Mayele, unafahamu shughuli yake sasa hivi ndio habari ya mjini kweli kweli kwa Tanzania. Huku namba 10 yupo Faisal Mtoto Marashi ya Karafuu, unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na Yanga, na kuna mchezo wa Mtibwa Sugar mwalimu kaweza kumwanzisha Faridi Musa Marik namba 11 akiweza kushikilia nafasi hiyo, ila akumbuke kwamba benchi kule yupo Chico Ushindi, yupo Dickson Ambundo, pia yupo mwenye namba yake hapo nazungumzia Yacouba Songne ambaye aliweza kukosekana katika michezo kadhaa, lakini ameweza kurejea. Kwa hiyo safari hii kikosi ni kipana kweli kweli. Weka maoni yako kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.